Anamwelekeza Nchimbi anamwelekeza. Inaonekana kocha wachezaji hawampendi. Yaani wachezaji hawampendi kocha. Kama vile msemaji wetu paka anapigana. Msemaji kapigana. Kwa sababu ya Yanga. Inatuuma sana moyoni, inatuuma.
Unadhani kuna matumaini tena ya kuchukua ubingwa?
Ubingwa Simba shakuwa bingwa. Simba ni bingwa. Hantu sikatai, Simba nishakuwa bingwa. Kwa mpira tena tutampata wapi Simba draw 4 point 1-1. Simba shakuwa bingwa. Hatuna ujinsi. Tukubali Simba anachukua ubingwa mara tatu. Ila tukubali Yanga wenzangu, tukae tuchague uongozi. Mwenyekiti hatufai, kocha aondoke, mwenyekiti yenyewe sio mtu wa mpira. Mwenyekiti hatufai kabisa. Mwenyekiti ya Yanga hatufai. Kocha atakiwa Mkwasa yule yule baki.
Kimahesabu ni tayari Young Africans wamekubaliana na Simba waweze kuwa mabingwa, na wao ni kama wamejitoa kwenye mbio za kuweza kuwania tena ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa sasa hivi kutokana na takwimu, lakini pia hata msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pia unalidhihirisha hilo kuendana na namna ambavyo umekaa kwa sasa hivi, lakini pia namna ambavyo mambo mbalimbali yanaendelea kwenda, ikiwa ni pamoja na msimamo namna ulivyokaa. Simba ndiye anayeongoza akiwa na alama 62, ikiwa na mara baada ya kushinda mchezo wake dhidi ya Biashara United, na baada ya hapo abakiwa na michezo miwili iliyoweza kukutana na Young Africans tarehe 8 Machi 2020, ambako utakuwa ni mchezo wa kukata na shoka, Young Africans akiwa ni mwenyeji wa pambano hilo akimwalika Wekundu wa Msimbazi Simba. Simba anaongoza akiwa na alama 62 na anayefuatia ni Azam ambaye yuko nafasi ya pili akiwa na alama 45. Lakini Namungo yuko nafasi ya tatu mara baada ya kucheza michezo 23 alama 43. Lakini nafasi ya nne ni Young Africans mwenye alama 41, ikiwa ni tofauti ya karibia alama 21, ni alama 21 na kinara anayeongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini pia ni tofauti ya alama 4 na yule anayeshika nafasi ya pili. Lakini nafasi ya tano ni Coastal Union ambaye alimalizana na Young Africans kwa kugawana alama 1-1, ambako anashika nafasi ya tano akiwa na alama 39. Lakini nafasi ya sita ni JKT Tanzania, yeye anashika nafasi ya sita akiwa na alama 38, ambako ukiangalia wale wanne wa chini ni Mwadui mwenye alama 22, lakini pia nafasi ya 18 ni Mbao mwenye alama 22, KMC nafasi ya 19 anacheza na Simba mchezo unaofuata nadhani, na utakuwa ni mchezo wake wa 25 ambako ana alama 21 mpaka sasa. Lakini anaburuza mkia kabisa ni Singida United alimalizeti kutokea mkoani Singida ambako wamecheza michezo 24 na wana alama 12, ikiwa ndo ratiba inavyosema na ndivyo ambavyo imekaa kwa kiasi kikubwa, hivyo ndivyo ilivyo. Lakini kwenye mbio za ubingwa Young Africans ni kama tayari wameshakwisha kujitoa, kama ulivyomsikia mmoja kati ya shabiki lia lia wa klabu hiyo akieleza namna ambavyo wamejikatia tamaa wenyewe, ikiwa ni mara baada ya sare 4 walizofanikiwa kuzitoa, ikiwa ni pamoja na ile ya Coastal Union pale Mkwakwani Tanga, hadi ikasababisha mvutano wa kutupiana makonde kwa ofisa mhamasishaji na msemaji wa klabu hiyo, namzungumzia Anton Nugaz, ambako yeye alidai kwamba yule ambaye alikuwa akizozana naye alikuwa akitaka kumwibia, lakini Coastal Union wenyewe wamethibitisha kwamba wala sio kumwibia, ni wakati akielezea kutokuchezewa fair na mwamuzi, kukawa na shabiki mmoja Coastal Union akimrekodi kile alichokuwa kikizungumza. Sasa yeye kwenye madai ya kutaka kifutwe ndiko ambako walifikia pabaya na kuanza kuzozana mpaka viongozi wa usalama, lakini nazungumzia jeshi la polisi kuingilia kati kuweza kuhakikisha hazia ile inatulia. Lakini sio siri kwa sasa kwa mashabiki wa Young Africans hawana furaha hata kidogo. Wamepoteza ile bashasha yao waliokuwa nayo awali, wamekosa amani mioyoni mwao, hata kama wanajikaza kisabuni ndio watakuwaje sasa na furaha wakati chama lao linayumba kiasi hiki? Young Africans haifanyi vyema uwanjani kwenye mechi zao za ligi kuu Tanzania bara. Watakuwaje na furaha? Watakuwaje na raha wakati kasi ya watani wao wa jadi Simba katika kunyatia ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu wa tatu mfululizo ipo juu kuliko klabu nyingine yoyote. Kasi hiyo ya watani wa jadi ambayo imewaonyesha kupitia michezo mbalimbali, lakini pia imeweza kutengeneza na kuweza kuwanyong'onyesha pia kabisa Young Africans ni mbaya na mbaya zaidi pia hata wale nyota wao waliowapa jeuri kipindi cha usajili wa dirisha dogo la usajili, wanajangwani hao Wamewaangusha. Walitarajiwa pia wangeleta mabadiliko kikosini, lakini wengi wao ni kama wameyumba na kuinyima raha Young Africans. Ni ngumu kuwa na furaha hata kama Bernard Morrison aliwafariji na anawafariji kwa lile soka lake tamu na la nguvu lililowakata stimu kwa muda mashabiki wa Simba na unabisha. Lakini Simba walinywea baada ya Morrison kuonyesha ile shibobo zake za uwanjani za kupanda juu ya mpira. Lakini ndiyo maana kwa sasa ukisikia upande wa pili hawa wakimnadi Luis Jose Miquissone, lakini kwa kama njia ya kuweza kunyamazisha watani wao, ndiyo soka la kibongo ilivyo. Mashabiki wanafurahia udambudambwi hata kama hauna tija ndani ya timu. Wao furaha yao ni kunyamazishana mitaani. Kwa sasa wadau wa soka wanasubiri tu kuona pambano la Machi 8 ambako litakuwaje, nani atamzima mwenzake. Lakini mpaka sasa ukweli ulivyo ni kwamba mashabiki wameshajikatia tamaa, wameshamkatia tamaa kabisa Yikpe Jimen ambaye pia waliamini angekuwa kama Emmanuel Adebayo. Anamzungumzia Boko ambaye sawa na kufunga mabao mawili, lakini amepoteza nafasi nyingi sana za wazi ambazo kama angekuwa na shabaha na kuzitia nyavuni ingesaidia sana Young Africans kuokoa pointi ilizodondosha katika sare alizozipata, sare 4 mfululizo. Ndivyo ambavyo ambazo wamezipata Young Africans kwenye mechi zao zilizopita, ambako imewaweka katika nafasi ngumu ya kuwasogelea watani wao, nazungumzia Simba. Lakini labda mchezo huo ilikuwa ni moja kati ya pambano zuri sana. Simba ilikuwa imeiacha Young Africans kabla ya pambano dhidi ya Coastal Union, ilikuwa imeacha alama 19, lakini kwa sasa hivi imeacha alama 21. Ni pointi nyingi mno, sawa na Young Africans ina michezo miwili mkononi, lakini bado haiwapi uhakika kuweza kuzikusanya alama zote hizo sita katika ama alama hizo kwenye mechi hizo za viporo, ambako ni mwenendo wao unawaangusha na huwezi kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya maajabu. Inawezekana Young Africans kwa sasa ikajilaumu chini kwa chini uamuzi wa kumleta kocha Lucky Emmanuel, ambako ndio chini ya kocha Mwinyi Zahera ndani ya msimu huu ni kwamba Young Africans ilitepeta wakamtoa na kumpa kwa muda Charles Boniface Mkwasa Master. Nyota huyo wa kimataifa wa zamani wa Tanzania aliongoza vyema Young Africans na kuvuna pointi za kutosha zilizowapa matumaini ya kuwasogelea watani wao. Sare ya mabao 2-2 ilichochea zaidi mzuka kwa mashabiki na hata mabosi wao, wakiamini mnyama alikuwa bado kidogo kunaswa ama na wanajangwani hao. Lakini mambo yamebadilika chini ya Lucky. Tayari ameshapoteza mechi mbili na kuvuna sare 4 mfululizo. Haijulikani leo kule Mkwakwani, haijulikani pia yale matokeo ya kule Mkwakwani ambao waliweza kuyapata Tanga, ambako ilitokea na ikaweza kutokea pia vurugu ambayo ilisababishwa na matokeo hayo ya sare, tena suluhu ya kutokufungana kabisa, yani 0-0, na kikosi chote kilikuwa timamu. Lakini pia wala ajabu kama wengi ambao hawajalifuatilia ni kuhusiana na mchezaji aliyeingia ambaye alikuwa amevaa jezi nambari 2 mgongoni na hakuwa kwenye listi ya wachezaji ambao waliweza Kabamba ambaye aliweza kuingia, na hata kwenye listi ile ya sabu hakuwepo. Kwa hiyo baadhi ya watu pia wakabaki kujiuliza iliwezekanaje, na pia hata usimamizi ilikuwaje kuweza kuruhusu hili likafanyika. Lakini mambo ni kama sasa yamebadilika kabisa jumla jumla ndani ya kikosi cha wanajangwani hao, timu ya wananchi, wawekezaji ni wananchi, shughuli kawa pevu. Huwezi kumlaumu Lucky. Soka sio kama chumvi ambao ukikoroga kidogo tu kwenye mboga inakolea. Soka ni mchezo unaohitaji muda wa mwalimu kulisha falsafa zake kwa wachezaji. Mbaya ni nyota waliokuwa wameanza kuzoeana chini ya Zahera na hata Mkwasa wameyumbishwa kwa vile baadhi ya wenzao walitimka kikosini na kuletwa wapya, bado hawajazoeana. Lakini wale waliokuwepo vinara enzi za makocha waliotangulia kwa sasa wanachomeshwa mahindi kama kwenye benchi la ufundi. Kwa namna hiyo ni dhahiri Young Africans hawana sababu ya kupanic, lakini ama kuanzia kumsaka mchawi ni nani, wakubali tu hali halisi. Hata msimu huu hawana chao katika ligi kuu, lakini bado kama chama lao lina nafasi ya kufanya kupitia kombe la FA ambao mchezo unachezwa kesho dhidi ya Gwambina kutokea kule Misungwi mkoani Mwanza, ambako Ni moja kati ya timu iliyokuja vizuri ambako wanakipiga na wanakaribisha Gwambina Football Club katika mechi hiyo ya 16 bora. Huu ndio mchezo muhimu kwao kama kweli wanataka kupata tiketi ya kushiriki michuano ya kimataifa msimu ujao. Kama watafanya kosa mbele ya wababe hao FDL, anazungumzia Gwambina ambao wana mazingira mazuri sana, kiwanja safi kabisa pale Misungwi, wana gari moja bora kabisa, lakini pia wamefanya vizuri sana pia hata kwenye FDL, nazungumzia ligi daraja la kwanza, wajue itakula kwao. Kweli ndio huo ulivyo. Nafasi pekee ya Young Africans kuwakilisha nchi katika michuano ya Afrika ipo FA, tena sio kirahisi, ni lazima ipambane ikaanzie kwa Gwambina na kwa wapinzani wengine watakaopangwa nao kutoka katika hatua zinazofuata za robo finali hadi finali kama watafanikiwa kuvuka. Na hata kama kweli soka ni mchezo wa maajabu, lakini hesabu zina wakataa mapema kwenye ligi kuu, jambo ambalo hawapaswi kukataa ama kulikatia tamaa. Lakini hii ni kwa sababu pia ubora wa wapinzani wao wanaotetea taji hilo. Nazungumzia wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara kwa mara ya tatu mfululizo, lakini pia ndio vinara ligi kuu akiwa na alama 62 kibindoni mpaka sasa mara baada ya kupiga kwenye michezo 24 wakifanikiwa kushinda michezo minne mfululizo, ikitokea kwa ule Mtibwa Sugar Lipuli, lakini pia kikipiga dhidi ya Kagera Sukari na Biashara United, na mara baada ya hapo leo wanakipiga kwenye mchezo dhidi yao na Stand United. Stand United ni wenyeji wa pambano hili na Simba wanaalikwa Shinyanga, na tayari maandalizi yote yamekaa sawa, licha ya kwamba hawatowatumia wachezaji wa kikosi cha kwanza, lakini wanaonekana kujiandaa vizuri kwa mujibu wa mwalimu, namzungumzia Sylvain Lwali Kivane Break ambaye ndiye anayekiongoza kikosi hicho, akiongozana akisaidizana na mwenzake Selemani Matola. Baadhi ya wachezaji waliosalia Dar es Salaam ni pamoja na Luis Miquissone, John Raphael Bocco, Ndemla Pombe Kapombe Shomari, lakini pia Yusufu Mlipili na baadhi ya wachezaji wengine wakiwemo Grasto Nyoni na Shabalala, lakini pia Aishi Salum Manula goalkeeper nambari 1. Kwa hiyo huenda tukamshuhudia David Kakolanya, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine ambao walikosa nafasi wakiwemo Shiza Ramadhani Yahya Kichwa akipata nafasi ya kuweza kukipiga katika pambano hili la kombe la shirikisho katika hatua ya 16 bora, ambayo mara baada ya mshindi kupatikana hapa moja kwa moja tena robo finali kumsubiri mshindi mwingine kuweza kuunganika naye kucheza robo finali, na mara baada ya hapo itakuwa ni nusu finali hatua kwa hatua, na finali itapigwa kule Sumbawanga. Moja kati ya kitu kinachosubiriwa kwa hamu ni aina gani ya kikosi ambacho mwalimu anaingia nacho leo kama approach ya mchezo, lakini lengo atakuwa nalo la kuhitaji kuweza kusonga mbele zaidi. Pia kwa mwendo ambao sasa hivi wa kusuasua, na kwa vile mshika mawili moja humponyoka Jangwani, waangalie mlango rahisi wa kuwapeleka kafu, vinginevyo watatoka kapa tena kama msimu uliopita, kitu ambacho huenda kikawaweka pabaya zaidi Young Africans na wakakaa kwenye nafasi ambazo hata sio rafiki, kwa sababu kwa sasa hivi ukiangalia hawana mwenendo mzuri, lakini pia hawako hata katika nafasi ambazo zinasababisha kuweza kuhakikisha kwamba labda wanasogea juu zaidi, sababu ukiangalia Azam ana alama 45, Namungo mwenye spidi kubwa kuliko hata Azam yana alama 43 kwa sasa hivi, ambako tayari ameshakukipiga kwenye michezo 23 na ana mchezo mmoja mkononi na ligi kuu inaendelea. Lakini kingine kikubwa ambacho Namungo anacho ni kwamba anaonekana kutokukata tamaa, nguvu anayo, kasi anayo, pesa ipo na Sport Pesa wamejiingiza pale. Kwa hiyo naamini shughuli imekaa vizuri na shughuli imempata mwenyewe, Pele limempata mkunaji. Kwa hiyo nadhani hao ndo wanawapa challenge hata wekundu wa Msimbazi Simba kwenye resi za ubingwa, licha ya kwamba na wenyewe pia wamepitwa kwa jumla ya alama takriban 17, 18 ambazo Simba ameweza kumpita Namungo, akimpita Azam takriban alama 16. Ndivyo ambavyo msimamo umekaa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo nadhani Simba kuna mtu wa kuja kumtikisa kwenye ubingwa. Je, Young Africans ana mwendo wa kuja kumtikisa ama kumpumulia kwa karibu wekundu hawa Msimbazi Simba ambao wanaonekana kujikita pale kileleni kila mara wanapocheza mchezo wa ligi kuu? Wamekuwa na kasi ya tofauti kwenye michezo yao tofauti tofauti, lakini pia wakihitaji alama tatu kwa nguvu wamezipata pia kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar, ikiwa ni mara baada ya kufungwa ule JKT Tanzania, wamekuja na kasi ya tofauti sana ukiangalia kwenye michezo kadhaa iliyopita. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu tena katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kundani kuhusiana na yale ambayo yatakuwa yamejiri, lakini yaweza kuchukua nafasi pia Tanzania na nje ya Tanzania. Hiyo ndo ligi kuu Tanzania bara. Ukijiandaa ama ukitaka kupiga samba, jiandae kutanua miguu yote miwili, lakini usitumie ganda la ndizi kuweza kuteleza. Kazi ni ngumu kuweza kuhakikisha kwamba Young Africans wanarudi kwenye reli, na hiyo sio kazi ya mwalimu tu Luki, lakini hata wachezaji pia wanatakiwa kurudisha akili yao karibu. Ziko taarifa ambazo ni za chini chini, zikithibitishwa nazo zitakuwa Ni moja kati ya taarifa ngumu sana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wanaolipwa na GSM, kuna baadhi ya wachezaji wanalipwa na Young Africans, lakini wanaolipwa na GSM ni kama watatu hivi. Namzungumzia Lamine Moro, kina Bernard Morrison na Niyonzima nadhani, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia inawezekana vimesababisha Young Africans kuwa kwenye hali na kuelekea pia Machi 8, joto linaendelea kupanda zaidi kwa upande wa Young Africans kwa sababu matokeo wanayopata sio rafiki kuendana na mchezo wanaenda kukutana nao, mchezo wenye pressure, mchezo wenye nguvu, lakini pia hata mashabiki kuja uwanjani wakiwa ndio wenyeji wa mchezo inawezekana ni ngumu pia, kwa sababu wanatakiwa kuwahamasisha na kuhamasisha kwenyewe ndo huko kupata matokeo ambayo ni rafiki kuendana na pambano wanaoendelea kukabiliana nalo, ambalo baada ya hapo ni kwamba wote wana dakika 180 michezo miwili ili kukutana miamba hawa wa soka hapa nchini Tanzania.